Kijiwe Chetu TV, usisahau kusubscribe.
Kwenye ukurasa wako wa kijamii wa Instagram kumsupport Jokate Mwegelo kwenye kampeni yake ya Tokomeza Zero. Nataka nijue kwa nini Aunty Ezekiel imekugusa mpaka umeamua kumsupport DC ama mkuu wa wilaya ya Kisarawe.
Kwanza ukiacha yote, mimi natokea Kisarawe. Ni mtu ambaye nimekulia kule, wazazi wangu wamekulia kule, japo si Mzaramo, ila kumekuwa kama nyumbani, hata baba, babu, bibi wamezikwa kule. So nilivyosikia kitu kama hichi nikasema acha nirudi nyumbani kuweza na mimi kumsaidia katika hilo.
Hongera kwanza kwa kutokea Kisarawe.
Thank you.
Kwanza unazungumza kipi kwanza kumpata DC mkuu wa wilaya kama Jokate Mwegelo kwenye wilaya yenu ya Kisarawe?
Ujue ukiacha kila kitu, kila anachokifanya Jokate, sijawahi kuamini kwamba msichana mzuri, mrembo wa umri wake anaweza kufanya vitu vile. Hata wewe nadhani unajua kwamba hata kama wapo watakuwa ni wachache sana. Katika hawa mastaa ndio kabisa, yani sidhani kama kiukweli anaweza akawa sawa wanafatana au wanafanana ila hawamfikii. Kiukweli ni mtu ambaye I'm so happy for her.
Labda kupitia kampeni yake ya kutokomeza zero katika wilaya yenu ya Kisarawe ambako wewe umesema unatokea, unafikiri itahamasisha ama itawafanya wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika masomo yao?
Sana sana, kwa sababu ugumu mkubwa umekuwa katika wanafunzi jinsi ya kufika katika hatua wanazozitaka kutokana na maisha duni. Sasa wanaposaidiwa vitu kama hivyo, tumesikia mabweni, sijui madarasa, vitabu, nini, kwa lazima mafanikio yapatikane.
Una kipi sasa cha kuambia wale wanafunzi ambao wanatokea Kisarawe?
Yaani sasa hivi wajiandikie tu kwamba wao washapita, hakuna tena shida hizo.
Na kingine Aunty Ezekiel, ukiachana na mambo ya uigizaji, wewe ni mjasiriamali kwa sababu tumeona una posti moja kati ya product ni sabuni zile.
Na sabuni, na lotion, na body spray.
Nataka nijue sasa, yani mambo ya movie ndio umeacha umejiingiza kwenye biashara za sabuni na mambo ya lotion, au
Hapana, kujitafutia kipato kwa njia tofauti sio kwamba unaweza ukaacha kazi yako. Ni sehemu tu ya kuendelea kutafuta maisha hivyo.
ushajaribu labda kufikiria ama kujipanga siku na wewe utoe elimu sasa kwa wale watu ambao wanakufuatilia wewe kupitia hizi products zako ambazo unazitangaza?
Kiukweli tumekuwa tukijaribu kuongea na wamama wengi, na hasa kuna tour ambayo tunaifanya kama wanawake wa tasnia, ambao tumekuwa tukiongea na wanawake kuhusu ujasiriamali na nini na nini, na ndio kwanza tumekuwa tukianza. Kwa hiyo huko mbele nadhani watu wataendelea kuona zaidi.
Cha mwisho sasa kwa wananchi kutokea Kisarawe, unawaambia nini kupitia huyu DC ambaye amempata ambaye ni Mheshimiwa Jokate Mwegelo?
Yaani wana bahati, wasione mdogo, lakini wana bahati kumpata mtu kama Jokate. Ni mtu anayejituma, anajua kazi anayoifanya, anajua kwa nini yuko pale.
Asante.
Thank you.